Dunia. Tusaidie watoto wako kujifunza kutoka katika neno lako, kuelewa yaliyo makusudi yako na kuitaja sasa juu ya kanisa lako kwa jina la Yesu Kristo. Sema nami, nami niseme na watoto wako. Tawala mahali hapa, tawala anga, ardhi na kila eneo kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu na Mwokozi wangu. Ninakuita sasa Roho Mtakatifu, utawale na utufundishe, utuongoze katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, sasa twende kwenye somo. Mungu alitupa somo zuri sana ambalo linatuangazia maisha yetu na kutuonyesha kule tunakotakiwa kuelekea, lakini pia kujua namna ya kuenenda pamoja na Mungu. Sema amen. Na ni somo zuri sana. Mimi kwangu lilikuwa zuri. Inawezekana kwako wewe sijui Roho Mtakatifu na wewe atakavyokujalia, lakini kwangu lilikuwa zuri sana, ambalo tulianza siku ya Ijumaa, ikiwa Jumanne tuligusia kidogo tu. Jumanne tuligusia kidogo, tuligusia kidogo sana, lakini Ijumaa tukajifunza kwa uzuri kabisa, na leo Jumapili tunaendelea mbele. Sema amen. Haleluya. Mungu akuhudumie. Sema haleluya. Mungu akuhudumie. Sema haleluya. Somo linasema mfanye Mungu kuwa kipaumbele chako. Mfanye Mungu kuwa kipaumbele chako kwenye maisha yako ili uifikie hatima yako. Mfanye Mungu kuwa kipaumbele chako kwenye maisha yako ili uifikie hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mfanye Mungu kuwa kipaumbele chako kwenye maisha yako ili uifikie hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa tulisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana, tutasoma lakini baada ya kurudia kidogo introduction kwa ajili ya wale ambao hawakuwepo waweze kuelewa tulitoka wapi na tunaenda wapi. Ufunuo wa Yohana 21 mstari wa 3 hadi wa 8. Ufunuo wa Yohana 21 mstari wa 3 na hadi wa 8. Biblia inasema, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe.
Hapa tulijifunza jambo moja ambalo nilikuwa ninaomba Roho Mtakatifu akawa ananiuliza swali. Akiniuliza anasema, kipaumbele chako wewe ni nini? Au ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Kipaumbele chako kwenye maisha yako wewe ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Kipaumbele chako kwenye maisha yako ni kitu gani? Asa Roho Mtakatifu alipokuwa ananiuliza hili swali, akaanza kunipa maelezo. Haya maelezo nadhani nimeongea Jumanne, nikaongea Ijumaa, leo tena ndarudia tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini juu unapokosa ibadani unakosa vitu vingi sana vizuri. Na siwezi kueleza kama nilivyoeleza siku zile za nyuma. Na nafikiri watu walielewa vizuri sana. Kwa hiyo akaniambia watu wengi sana wanashindwa kufikia hatima zao, wanashindwa kuniona kwenye maisha yao kwa sababu mimi sio kipaumbele chao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unashindwa kumuona Mungu. Sasa hii ikawa ni taarifa kwangu. Nikiongea na mtu mmoja ambaye Mungu alimuona humu ndani, akaniambia niseme muda ule, alafu baadaye akanipa kwa somo kwamba kipaumbele chako ni nini. Akasema watu wengi wanashindwa kufikia hatima, yaani hufiki ambapo Mungu alikuonyesha, alipokuahidi, kwa sababu Mungu sio kipaumbele chako. Kuna mahali kwenye Biblia inasema Mungu anasema watu hawa huniabudu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yaani kwenye kinywa chako ni kweli Mungu unasema ni kipaumbele chako. Lakini Mungu akiangalia ndani yako anaona hana kipaumbele chochote. Akasema kwa maana hiyo watu wengi sana hawafikii hatima. Yaani kuna mahali unatamani Mungu angekufikisha ila hautafika kwa sababu Mungu sio kipaumbele. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma kwenye hicho kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kwanza tunakuta na kitu kimoja Mungu anasema atakomesha vitu vingi sana kwenye maisha yetu. Mambo mengi sana yatatenda. Na nilikwambia hiki kitabu cha Ufunuo wa Yohana kilipokuwa kinasema ni baada tu, kilipokuwa kinaandikwa au Ufunuo wa Yohana alikuwa anaupata baada tu ya Yesu kuondoka na wao kuanza kuendaenda na Injili, baadaye wakaanza kukamatwa na kuanza kuuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa wakawa wamemchukua huyu Yohana na kumpeleka kwenye kisiwa cha Patmo kule ili afie kule, na ndiko alikwenda kupata maono. Haya maono yalikuwa yanatuhusu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anataka maskani yake iwe pamoja na wewe. Na nisikia? Mkae pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyosema yeye ndani yako na wewe ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia vizuri mtu wa Mungu? Sasa Mungu akasema, nikawa nimefundisha hapa kwamba kuna maneno mawili ambayo ndiyo yanasababisha watu wengi sana, na Mungu ameyaona kwamba haya maneno ndio yanayoonyesha kwamba Mungu sio kipaumbele. Kuna neno lakini na kuna neno ngoja kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna neno lakini na kuna neno ngoja kwanza. Asa ngoja, wewe utatambua kwa wale ambao hamkwepo. Wengine walishaelewa kabisa kwamba Mungu je kwenye maisha yao ni kipaumbele au sio kipaumbele. Kwa mfano, Mungu anasema mimi ni wa kwanza, tena mimi ni wa mwisho, akiwa na maana ya kwamba yeye ndiye anaanzisha mambo na yeye ndiye anayekamilisha mambo. Si ni kweli eh? Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kama mambo yako unaamini kwamba Mungu ndo anayeweza kuyakamilisha kwenye maisha yako, lazima awe wa kwanza, tena yeye mwenyewe aende kuwa wa nani?
Wa mwisho. Yaani awe Alfa tena awe Omega. Lakini tukaona kwamba Mungu aliliona jambo hili limekaa ndani ya watu na akaona kabisa kwamba hili ndio linaenda kusababisha watu wengi sana wasifike hatima japokuwa hawajui. Ngoja kwanza, lakini haya maneno mawili. Alo, Bwana Yesu asifiwe. Sasa akasema watu ambao wanasema mimi sina kipaumbele kwao, watu ambao mimi sina kipaumbele kwao ni wa namna hii. Kwa mfano, Mungu anakusukuma, anakuletea msukumo kwamba peleka sadaka hii kanisani. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Au nisitumie hiyo kwanza, tuanzie hii. Mungu anakuambia muda huu ni wa kanisani. Roho Mtakatifu anakuja kusukuma kukwambia huu muda ni wa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ukishasikia ule msukumo, unamjibu Roho Mtakatifu, unamwambia sijakataa kwenda kanisani, lakini ngoja kwanza nimalizie kazi hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja? Nisikize vizuri sana, itakusaidia. Yaani Mungu anakuja kukupa msukumo wa kufanya jambo, alafu wewe unampa na wewe sababu ya kwamba sijakataa kufanya hicho Mungu unachosema nifanye, lakini ngoja kwanza nifanye hiki ndiposa nitafanya unachosema. Mungu anasema ni muda wa kwenda ibadani. Sasa sawa, ngoja kwanza nimalizie tunguo hutu ndio nitaenda. Mungu akasema ijapokuwa wanaona kama mimi ni kipaumbele kwao, lakini mimi sina kipaumbele, kwa sababu kila neno nitakalolisema lazima waweke na la kwao. Yaani hakuna siku ambayo Mungu amekuambia jambo ufanye umeamka moja kwa moja bila kuweka sababu. Yaani haipo. Yaani haipo siku hiyo ambayo wewe, yaani siku tu Mungu akakupa msukumo kwamba leo ni kanisani, ukaanza kusema ni kweli ni kanisani. Sasa unasema mchungaji naongea wapi? Angalia fahamu zako huwa zinasemaje. Yaani akili yako huwa inasemaje wakati ule unaposikia kwamba leo ni ibadani na napaswa kuwahi. Na Mungu akasema wengi wanakamatwa hapo. Baadaye aliposema ngoja kwanza nimalizie kazi fulani, anajikuta ile kazi imemvutia muda mpaka anapokuja kuangalia saa anasema nimeshachelewa, siendi. Je, ni sahihi Mungu akisema na we useme? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni sahihi kwamba Mungu akisema kwenye maisha yako kukuamuru wewe jambo na wewe umpe sababu? Kwa sababu Mungu ni nani yako? Ni mjomba wako. Akasema sasa hii ndio inayoua hatima za watu wengi. Ninapowaamuru kufanya jambo lazima waweke neno ngoja kwanza au lakini. Kwa mfano, Mungu anakuambia hii sadaka peleka, hii pesa peleka kanisani, katoe sadaka yote. Unasema ni kweli kabisa, nitakiwa nikatoe hii sadaka, lakini hapa nyumbani hapana kitu. Umeona nini neno lakini lile? Umeona neno lakini? Lakini sina leo. Nikasema kwamba hivi unafikiri kwamba Mungu yeye anapokupa msukumo wa kufanya jambo fulani haelewi mazingira ulio nayo? Na ndio maana masikani yake inashindwa kuwa pamoja na wewe. Kuna maisha anashindwa kukubadilishia kwa sababu anakuta ndani yako sio kipaumbele. Yaani yeye hana kipaumbele ndani yako. Yaani yeye mara nyingi huwa anafuata nyuma yako. Yaani kila unaposikia msukumo lazima Mungu mrudishe nyuma. Yaani kila msukumo unaokuja kwenye maisha yako lazima Mungu mrudishe nyuma tu, apende asipende. Hata angesema sasa, wewe utasema ni kweli. Yaani kuna ule unyenyekevu wa uongo unaosema ni kweli nimekusikia, lakini Mungu anakupa msukumo sasa hivi, unasema ni sahihi, ngoja kwanza. Hakuna siku ambayo Mungu amekuwa ni kipaumbele. Yaani yeye akisema umefanya, lazima uweke sababu. Na Roho Mtakatifu akaniambia misukumo mnasikia sana. Yaani msukumo upo mwingi tu, kila mtu anasikiaga. Lakini hili neno lakini, Yesu asifiwe. Haleluya. Au ngoja kwanza. Unajua ni kweli natakiwa nitoe sadaka ya ujenzi, lakini ngoja kwanza nitengeneze mambo yangu ndiposa nitatoa. Mungu ameleta msukumo, toa. Wewe unasema ni kweli nasikia msukumo kabisa nifanye hii nilionayo sasa, ngoja kwanza. Alafu Mungu anasema ni hao wanaosubiri mimi niwape hatima. Yaani wewe unasubiri Mungu akutengenezee maisha. Kila kitu umemweka wa pili. Kila kitu ngoja kwanza. Unajua saizi mambo yamenibana sana, kwa hiyo pesa niliyopata ni kidogo. Sasa mwezi huu au wiki hii sitatoa zaka, nitatoa lijalo. Alafu nasikia moyoni kuna weka msukumo, unapambana nao mpaka unaushinda na hautoi. Haleluya. Tulisoma kitabu gani kile cha Warumi, sio? Warumi 8. Warumi 8. Twende kwenye Warumi 8. Asante Roho Mtakatifu. Warumi 8 mstari wa 7 hadi wa 6. Ora desha paradosa. Rekea masaya.
Warumi 8 mstari wa 7 hadi wa 6.
Yes. Ndiyo.
Mstari wa 7
Mstari wa okay, mstari wa 6 hadi wa 7.
hadi wa 7.
Hata huko nimeandika hivyo. Ya, soma.
Amina. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti,
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti,
bali nia ya roho ni uzima na amani.
nia ya roho ni uzima na amani.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu,
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni adui juu ya Mungu,
kwa maana haitii sheria ya Mungu,
kwa maana haitii sheria ya Mungu,
wala haiwezi kuitii.
wala haiwezi kuitii.
Amen.
Tuanzie wa 5, tusome tu mle mstari wa 5. Nafikiri tulikuwa tunaendelea mbele, lakini tulianzia wa 5. Safi sana.
Amen.
Yeah.
Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili,
Ndiyo, kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili.
bali wale waufuatao roho huyafikiri mambo ya roho.
Ndiyo. Anasema wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Sasa ya inatosha.
Kwa kuwa Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hapa nilikuwa tu nataka kureview huku wananisumbua wale ambao hawakuwepo, ndio nawarudisha ili waelewe tulitoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna kitu tujifunza kwamba shida iliyopo ni kwamba Mungu anaposema neno lake kwenye maisha yetu, tunabanwa na hali ya mwili au mazingira. Na Biblia inasema kwamba ili ujue kwamba we ni wa mwilini ni vile unafuata mambo ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ili ujue kwamba wewe ni wa rohoni ni vile unavyofuata mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa Mungu akasema kwamba huwa ninasema nao kabisa, ninawapa msukumo kabisa, lakini wao wanajiona kuwa ni watu wa rohoni, ila wanafuata sana mambo ya mwilini. Tunaelewana watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe tu ukikaa hapo unasema mimi ni wa kiroho kabisa, ni wa kiroho. Lakini angalia vile ambavyo vinakukwamisha, yaani vinavyofanya Mungu asikufikishe mahali unatakiwa kufika, ni mambo ya mwilini. Kwa mfano, kama Mungu amesema katika roho kakuambia jambo fulani fanya, lakini mwili, kwa sababu mwili mara zote unawakilisha ulimwengu unaoonekana. Tunaelewana vizuri? Lakini roho inawakilisha ulimwengu usioonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vile vya mwilini vinavyoonekana ndivyo vinavyofanya wewe ushindwe kuendana na sauti ambayo Mungu amesema ndani yako. Ndio maana Mungu akisema ni muda wako wa ibadani, tunaelewana vizuri? Lakini wewe, yule mtu wa rohoni atasema ni muda wangu kweli wa ibadani, lakini huyu wa mwilini atasema ni kweli natakiwa kwenda ibadani, lakini hii kazi sijamalizia, nisipofanya leo siwezi kufanya tena. Kwa hiyo hataenda kanisani kwa sababu kuna kitu kinachoonekana kinamzuia.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ndo inakupa picha kwamba ni nani ni kipaumbele kwenye maisha yako. Je, ni Mungu au ni mwili, au ni wewe mwenyewe umejitengenezea vipaumbele vyako kwenye maisha yako? Na Roho Mtakatifu akaniambia hii ndo sababu pia watu wanampoteza Roho Mtakatifu kwenye maisha yao. Anakuwepo lakini baada ya muda anaondoka, kwa sababu anakuta kila wakati hajawahi kukupa jambo ufanye na wewe bila kuweka sababu. Tunaelewana vizuri? Yaani Roho Mtakatifu yuko ndani yako na umeomba, Roho Mtakatifu nisaidie, niongoze, nifanye hivi, nifanye vile, nifanye hivi. Anapokuja kuweka sasa ule uongozi ndani yako, na wewe lazima uweke sababu juu yake. Anakuambia ni muda wa kuomba sasa. Unaambia wewe sijala bado. Ni kila ndio nitaomba. Sijakataa kuomba. Yaani una unyenyekevu fulani wa uongo. Hebu sema wa uongo. Sijakataa kuomba, nitaomba, lakini ngoja nile kwanza. Lakini msukumo uliousikia unasema saa ngapi? Si unasema sasa? Kwa nini unampa sababu ya baadaye? Na ndio maana kufeli ni kwingi, baadaye unajikuta umeenda peke yako. Unasema nilisikia msukumo wa kuomba kwa kweli, lakini nikasema ngoja nile kwanza, saa hii sisikii tena. Roho Mtakatifu ameshaondoka kwa sababu alileta huo msukumo, ulikuwa ni wakati ule. Hebu sema ngoja kwanza. Sema ngoja kwanza. Sema ngoja kwanza, unaniferisha. Mimi najua kabisa watu wa Mungu tunataka kuona hatima. Tunataka kuona Mungu akitembea na sisi. Si ni sawa? Tunataka kumuona Mungu akitutendea mambo makubwa kwenye maisha yetu. Lakini hebu jitafakari. Wewe sio mtu unayeweka sababu juu ya neno la Mungu. Yaani kama Mungu akiweka kitu na wewe unaongezea kitu. Biblia inasema wanaofuata mwili ni wa mwilini na wanaofuata roho ni wa rohoni. Maana kama unataka vitu vya rohoni vitokee, yaani yule Mungu ambaye wewe unataka akutendee anachotaka kutendea, lazima awe Alfa. Hebu sema Alfa. Hebu sema Alfa. Yeah, lazima awe Alfa kwenye maisha yako, lakini pia awe Omega. Lazima yeye atangulie, sio akisema na wewe unasema, sio akikuelekeza na wewe unaelekezwa na wewe unaelekeza. Kuna wakati unakaa kabisa unakuta unajibizana kabisa na hizo roho kabisa. Yaani kuna msukumo umekuja kabisa unakubana kwamba ni muda wa ibadani, hadi Roho Mtakatifu saa nyingine anaachilia hadi hofu. Yaani hadi hofu inakuingia. Bwana Yesu asifiwe. Ya, hadi hofu inakuingia. Hadi hofu inakuingia kabisa ya kwamba ni muda wa ibadani na hauelewi hii hofu inatokana kitu gani. Unajisikia tu yani kama ukikosa ibada hivi kama kuna hali fulani inakuja kwenye maisha yako, lakini unang'ang'ana nayo mpaka uishinde. Na baadaye Roho Mtakatifu anatoweka kwa sababu ndiye alikuja kukuamsha ufanye hilo unalofanya. Ila ile ngoja kwanza ndio ilikuwa imebana. Au lakini unajua nikitoka hapa, unajua lakini sasa ni kweli nitakiwa nifanye hivi, lakini Bwana niambia kama mimi sitakuwa kipaumbele kwenye maisha yako, nikisema na wewe unasema, kuona hatima yako sahau. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, unaelewa? Unamuelewa Mungu? Sasa ukishajua kwamba wewe ni mtu wa lakini, basi jua kwamba hii kitu unatakiwa kuiondoa haraka sana kwenye maisha yako. Sema amen. Hallelujah. Unatakiwa kuiondoa haraka sana. Kuna kitabu hapa, tuanzie kitabu cha Warumi 7. Nafikiri hapa nilikuwa najifunza kutoka kwa Paulo baada ya Roho Mtakatifu kunifundisha jambo hilo. Nikawa nasoma hapa kwa Paulo. Warumi 7 kuanzia mstari wa 15, naomba nisome mwenyewe. Warumi 7 mstari wa 15 kuanzia pale. Biblia inasema, Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi. Tumepata wote? Yeah. Anasema kwa maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Sasa hii kuna watu pia wako hivyo hivyo. Kutamani anatamani lakini hafanyi. Na wengine Roho Mtakatifu ananiambia hatima zao zilifia pale. Zilifia wapi? Kwenye kutamani kutenda jambo fulani. Si tu alitamani, no, ni msukumo ulioko ndani unaomwambia fanya hapa. Yaani unapatwa na shauku moja ndani yako ambayo ni Roho Mtakatifu anaiachia kabisa ya kukuamuru fanya jambo fulani. Lakini inakuja sauti ya pili. Inakuja sauti ya pili ambayo ni wewe sasa na mwili wako. Inakuja na neno lakini. Na Mungu anasema sasa wewe unajuaje kama hiyo hatima yako au hicho kitu ambacho hilo badiliko ambalo ulikuwa unatamani litokee kwenye maisha yako ndio lilibebwa na huo msukumo? Yaani matokeo ya hicho unachokisubiri kwa muda mrefu ndicho kilibebwa na huo msukumo uliokuja sasa wa kufanya jambo hilo. Unajuaje? Na hapa nikasema ila hapa ndipo Mungu alipotuweza. Hebu niangalie usoni, niangalie usoni. Yaani hapa Mungu ndipo alipotuweza. Kwa mfano, wewe unaendelea kuharibu kila siku. Yaani kila siku wewe unaendelea kuharibu. Yaani Mungu anakupa msukumo huu, unauharibu. Alafu unarudi tena kwenye maombi unamwambia Mungu naomba unisaidie. Mungu fungua maisha yangu. Mungu tenda. Mungu nibariki, Mungu nibadilishe. Sawa, Mungu anasema haina shida, nahitaji kukubadilisha. Anakuja kukupa msukumo sasa ambao ndio ufunguo wa hiyo hatima, wa hicho kitu kizuri, wa hizo baraka. Anakuja kukupa huo msukumo ili utende jambo hilo, lifungue baraka zako. Anashangaa tena anapambana na neno ngoja kwanza. Unamwambia saa hii ngoja kwanza havijatokea, unarudi tena jioni unamwambia Mungu naomba unisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hapa kuna kitu tulikiona hapa, kuna kitu tulikiona hapa, kuna kitu tulikiona hapa. Ni umekaa unamsubiri Mungu akubariki. Umeacha kutia nguvu yako kubwa sana kwenye kazi ya mikono yako kwa sababu naamini kwamba Mungu atakutendea jambo kubwa. Kwa kwenye kule hujawekeza nguvu kubwa sana. Na sasa na huku kwa Mungu na kwenyewe umeweka neno ngoja kwanza. Neno ngoja kwanza limemfanya Mungu aondoke kwenye maisha yako, na huku nako kwenye kazi za mikono hujawekeza nguvu. Umekaa katikati sasa una maisha magumu. Unalalamika Mungu hajanibariki, Mungu anisaidii. Lakini haufikiri kwamba alipotaka kukubariki huku ulimwambia ngoja kwanza. Sasa unajikuta unarudi mbele za Mungu kila saa ukimwambia Mungu nisaidie na hakuna matokeo. Kumenyamaza, unaomba havitokei, unaomba havitokei, unaomba havitokei. Kumbe Mungu alikuja huku. Ulipoomba pale alikuja huku kukupa msukumo kwamba nimefika nataka nikusaidie. Alipokupa huo msukumo ukamwambia lakini. Anasema mchungaji, mbona sikuelewi? Ibrahim aliahidiwa nani baraka na Mungu, si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Aliahidiwa baraka kubwa sana, lakini zile baraka zilikuwa zina ufunguo wa kuzifungua. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Akapewa msukumo wa kwenda kutoa sadaka ambaye ni mtoto wake. Unanisikia anachosema? Alafu ni mtoto wa pekee ndiye anayeambiwa nenda kamtoe. Asijue kwamba hii ndio sadaka ambayo imebeba ufunguo wa zile baraka zote ambazo zimewahi kusemwa na Mungu kwenye maisha yake. Ndio kufunguliwa na ufunguo ambaye ni Isaka. Sasa tupige picha kama Mungu angeongea na wewe. Ni yule ambaye ameomba muda mrefu, Mungu nisaidie baraka, nifanyie hiki, nifanyie hiki. Alafu anapotoka tu ghafla anashangaa amekutana na msukumo mkali wa kumwambia afanye jambo ambalo liko nje na uwezo wake. Ndipo sasa huyu mtu utamsikia ngoja kwanza.
Ni kweli natakiwa kufanya, lakini kwa sasa ila nimesikia msukumo jamani wa kufanya hili jambo, lakini kwa sasa mazingira yangu hayajakaa vizuri. Yaani kama ni hela niko nayo hii tu, yani hela ndo niko nayo hii ndo, yani ndo imebaki ya mwisho. Yaani nikitoa na hii sijui tutakuwaje. Unatafuta na vifungu vya kukutetea, lakini hali ya moyo bado inakataa. Unajua nikwambie kitu, yaani Mungu kama ameweka msukumo, yaani kabla, yani kadri ambavyo utendi ndivyo ambavyo unakosa amani. Hata kama unajilazimisha, yaani kama unalazimisha kwamba iwe hivyo, ila amani utakosa tu. Sasa unaona ni vitu vingapi ambavyo umeomba moyoni mwako, yaani umeomba kwa Mungu vingi, alafu ni vitu vingapi Mungu alikupa msukumo wa kuvifanya ukacancel, alafu ndiposa uendelee kwenye maombi. Sasa unajua usiombe kitu usichokijua, kumbe kuna mahali tayari ulishakosea. Ni wewe kurudi kwenye toba kumwambia Mungu, naomba unisamehe, nilishakosea. Huu msukumo ulionipa mimi nilikuwa sijui ni kwa ajili ya kitu gani. Sasa Ibrahim anapoenda kumtoa Isaka anachukua kisu amchome. Mungu anambia no, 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 simnyoshee mwanao kisu. Anamwambia kondoo yule pale ndio toa sadaka. Lakini Mungu anasema sasa ndio nimetambua kwamba unanicha. Nimetambua kwamba unanitumikia. Sasa ndio nimetambua kwamba mimi ni Mungu wako. Sasa. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Nimetambua kwa sababu nimeona hujanipa sababu kwenye vitu vyako vya muhimu. Tuko pamoja watu wa Mungu? Unaelewa ninachosema? Unamuelewa Mungu lakini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni vitu gani, ni vitu vingapi ambavyo wewe ulikuwa navyo ni pekee? Yaani kuna kitu ulikuwa nacho lakini ulisikia msukumo wa kukitoa na haukutoa. Wengine mpaka Roho Mtakatifu anakuja kusema hapa ndani. Hey, kipindi kile tunaenda kuwaona watoto yatima. Wengine hadi unabii ulikuja kutoka hapa ndani. Yaani anapambana na kutoa kitu ambacho Mungu amemwekea msukumo wa kukitoa, anang'ang'ana nacho kukitoa, hataki. Mpaka unabii ulikuja kutoka humu ndani. Naenda kuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Je, hiyo sadaka inakuwaje? Hiyo ni sadaka ya aibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Alafu bado unaendelea kusema Mungu nisaidie. Ila kile Mungu anachokusukuma kufanya, ufanye. Ndio maana Mungu akasema wanataka hatima lakini mimi sio kipaumbele kwa sababu hawanisikilizi. Na hata kama nikiwaambia mimi wananiweka wa pili. Wanataka wafanye vitu kwa muda wao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda na ikiri ile sheria kuwa ni njema, basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Ona hiyo, kutaka nataka, lakini kutenda lililo jema sipati. Unaelewa hiyo sentence? Umeelewa vizuri eh? Bwana Yesu asifiwe. Baraka unazitaka, lakini kutenda jambo ambalo litakupelekea wewe kupata hizo baraka hutaki. Sasa unaona kuna mtu anafanya hivi. Kuna mtu anaenda mbele za Mungu, anamwambia Mungu nisaidie jambo fulani. Analia, we Mungu nibadilishe maisha yangu. Analia, we Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Mungu anasema sawa, twende mlangoni kwenye baraka. Ufunguo, anakuonyesha kitu nyumbani kwako. Anasema kile pale ndio ufunguo wa hicho unachoomba. Tunaelewana vizuri? Fanya vile na vile na vile ndiposa uje hapa, mimi nitakubariki. Anashangaa huyo mtu anayetumwa kufanya jambo hilo, akifika kwenye lile jambo, kwenye kitu chake, anasema niko nacho hiki hiki, mimi sina kingine.
Wewe unataka Mungu au nikuulize swali, hivi unazijua njia za Mungu kukubadilisha? Yaani ile hatima ambayo Mungu alikuonyesha, unajua ni nini unatakiwa ufanye ili ufike? Ye Ibrahim aliambiwa atoe mtoto wake. Wewe unajua unaambiwa kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani wengine hatima zao Roho Mtakatifu ananiambia ni vile tu atahudhuria sana kwenye maombi. Yaani maombi, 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 maombi ndio itafanya aone hatima. Yaani itategemea Mungu anakupa msukumo kufanya kitu gani. Watu wa Mungu, kama tunategemea Mungu ndo atakayetusaidia katika mabadiliko ya maisha yetu, hakikisha unatii sauti yake au msukumo anaokuwekea ndani yako. Na usiweke sababu. Na nisikia watu wa Mungu, usiweke sababu. Na kitu ambacho nataka nikuambie ni kwamba mahali penye ufunguo wa maisha yako, shetani anasimama na nguvu kubwa kupita unavyodhani. Yaani kama ni jambo anakuja kukuzuia, atakuzuia yani kwa nguvu zote. Na wewe utashindwa kwa sababu ndani yako halikai neno jema. Yaani haujajizoesha kumtii Mungu. Hujajizoesha. Ndio maana hata shetani akija wakati mwingine kukustopisha kufanya jambo fulani, hautafanya kwa sababu ndani yako hujajizoesha kutii sauti ya Mungu. Akisema uje saa 9 ibadani, wewe unakuja saa 10:30. No reason. Hujajizoesha kumtii. Yaani kuna vitu ambavyo yani hujampa uzito, sio kipaumbele. Yaani afanye asifanye wewe poa tu. Ila wewe ni kulaumu ndio unajua. Yaani kulaumu ndio fundi. Umeniacha. Nikwambie kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wakati unapoenda kuomba jambo fulani, ujue Mungu anaangalia kule aliko kuelekeza. Ah, mbona kule hujafanya na hapo unapiga makelele yani? Hizi kelele unazopiga hapa za nini? Mfanye Mungu kuwa kipaumbele chako kwenye maisha yako ili uione hatima. Haitaonekana kama Mungu anafuata nyuma. Kama kila Mungu anachosema wewe unaweka neno lako juu. Yaani kila Mungu anachosema unayo sababu. Yaani kila Mungu anachosema una sababu ya kuweka. Kila sauti ya Mungu, kila msukumo unapokuja unayo sababu ya kumwambia. Uoni hatima nakwambia. Yaani mpaka ambapo Mungu akisema fanya hivi, utakuwa unainuka bila kusema chochote. Fanya hivi, utakuwa unainuka bila kusema chochote. Fanya hivi, utakuwa unainuka bila kufanya chochote. Bila kusema chochote. Hiyo ndio siku ambayo utaanza kuona badiliko kubwa kwenye maisha yako. Na ni watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ngoja kwanza, subiri kwanza, ngoja kwanza nikamilishe la kwangu. Ngoja kwanza watoto, ngoja kwanza mjomba, ngoja kwanza mama, ngoja kwanza nani. Mungu akisema ngoja kwanza, Mungu akisema ngoja kwanza, Mungu akisema lakini Mungu anasema hii ulionayo siku ya leo, hii sadaka hii toa ndo sadaka hii ninayoitaka leo. Unasema unajua sasa nikitoa hii sadaka na wakati leo nyumbani sina chochote na watoto watakula nini? Hivi unajua Mungu yeye hajaona kama una watoto, hajaona kama wanatakiwa wale. Kwa nini amekuwekea msukumo? Ina maana Mungu anataka kukuua. Kitu ambacho pia hujui ni kwamba hujui kama Mungu wako anakupenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyo kujia. Hakuna mema bila kumwelewa Mungu. Hayapo. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Wewe endelea kusumbua tu, tutakuwa tunaendelea kuomba, tutaendelea kuomba tu, tutaendelea kuomba. Hey. Lakini hakuna mema bila kumwelewa Mungu anataka nini. Hayapo. Hayapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna kitu Roho Mtakatifu akanifundisha jana. Luka 18 mstari wa 8. Soma hapo. Luka 18, soma hapo. 18 mstari wa 8. Yeah. Soma vizuri.
Luka 18 mstari wa 8.
Yeah.
Nawaambia,
Nawaambia
atawapatia haki upesi.
Atawapatia haki upesi.
Walakini atakapokuja mwana wa Adamu,
Anasema walakini atakapokuja mwana wa Adamu,
je, ataiona imani duniani?
Je, ataiona imani duniani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa anasema alikuwa anatoa mfano wa maombi kwamba wale watakaokuwa naomba. Nafikiri hiyo Luka ukianzia pale mstari wa kwanza, tuone Luka 18. Ngoja nikutafakalisha hapo ili uelewe kitu fulani hapo. Si uko tayari eh? Ngoja nikuonyeshe kitu hapo. Hapa alikuwa anawatazamisha namna ya maombi. Mnanisikia anachosema? Alikuwa anawafundisha wanafunzi maombi, akiwaambia wanafunzi wake kwamba palikuwa na kazi katika mji fulani, ambayo huyu kazi alikuwa hajali watu. Unanielewa vizuri? Yaani alikuwa dhalimu, alikuwa ni mtu ambaye ni mkorofi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anapenda rushwa. Tunaelewana vizuri? Sasa akasema, lakini pale kulikuwa na mama mmoja, Haleluya. Haleluya. Ngoja nisome. Na katika mji huo palikuwa na, ngoja tuanzie wa pili. Akasema palikuwa na kazi mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Kwenye mstari wa pili ule. Mstari wa tatu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeendea akisema, nipatie haki na ndugu na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiuzi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, kuna kitu hapo unatakiwa ujifunze, wewe unaelewa vizuri. Unaelewa vizuri kwenye huo mstari. Alikuwa anawafundisha maombi vile wanavyoweza kupokea mbele za Mungu. Tunaelewana vizuri? Lakini pia hapa kawauliza kwamba je, Mungu mwana wa Adamu anapokuja ataiona imani duniani? Yaani siku ambayo Mungu anakuja sasa, anataka akupe akujibu maombi yako, amekuwekea msukumo. Tunaelewana vizuri? Si kama mtaelewa. Anakuwekea msukumo sasa ili akupe haki yako. Je, atakuta bado uko na imani naye hata kama atasema toa kitu kikubwa? Unaona hiyo? Yaani hata kama Mungu atakuja kukuambia ufanye jambo la kukugharimu, ataikuta imani, utakuwa bado na imani kwamba Mungu anaweza kufanya hata kama ameniambia nifanye hiki. Acha niseme kwa urahisi. Kwa mfano, Mungu anasema sasa nataka kumbariki. Tunaelewana vizuri? Lakini nitambariki kwa sadaka yake na yuko nayo pale alipo. Tunaelewana vizuri? Anaikuta sadaka ulionayo ndani, uko na sadaka ambayo ni milioni 1. Na ndio hiyo hiyo. Alafu na yeye sasa amekuja kukupa haki yako kwa kumemlilia sana. Lakini anajua hiyo milioni 1 iko hiyo ndio ulionayo ndani, ndio itakuwa ufunguo wa milele. Maisha yako mazuri yote yatafunguliwa na hiyo milioni 1. Tunaelewana vizuri? Anakuja kukupa msukumo wa hiyo milioni 1 upeleke yote kwa watoto yatima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa anasema je, ataikuta imani? Ataikuta imani kwamba utaamini kwamba akikupa msukumo wa kutoa milioni 1 yote, utaamini kwamba anaweza kufanya kingine zaidi ya hicho? Hapo atakuta imani za watu wengi zimekufa kwa sababu wakipewa msukumo watasema ngoja kwanza. Hey. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, feria kubwa iko hapo. Unanisikia? Yaani kuferi kwetu kwingi na kukubwa kuko hapo, kwa sababu kila Mungu anapoleta misukumo ndani yetu tunaicancel. Na wakati tumesema tutafanya, na tukishasema tutafanya, tumechelewa kufanya na msukumo umepotea na tumeahirisha tujafanya. Haleluya.
Haleluya. Wengine zaka zao tu zilikuwa sio kubwa sana. Unakuta mtu zaka ilikuwa 100,000. Lakini akacheki mazingira yake na vile alivyo hakutoa. Baadaye akafedheheka na moyoni. Akatamani kuacha na wokovu eti kwa sababu hakutoa zaka. Yaani unajua shetani huwa ana tabia ya kukuzomea pia, kwa sababu anajua amekuweza. Halo? Watu wa Mungu mnanielewa? Hata akikurudisha ibadani, sio unaona mwingine anarudi ibadani hana sababu. Kwa nini amerudi? Hajui kwamba kuna kitu Mungu leo inawezekana angekuwa anaendelea kufungua kwenye maisha yake. Ndio maana sasa shetani anafanya misimisi kwenye maisha yako, misimisi nyingi za kumkwaza Mungu. Biblia inasema msimuhuzunishe roho. So wengine washamuhuzunisha mara kibao. Roho Mtakatifu ashahuzunika mara ya kwanza, amehuzunika mara ya pili. Sasa unaomba kila siku uko na hiyo hali, nimekupa msukumo tena umepuuza. Sasa wewe unataka nikufanyie kitu gani? Hivi mnajua Mungu atapita njia gani kuja kukubadilishia hayo maisha? Yaani wewe kaa jiulize kwamba hivi naijua njia ambayo Mungu atatumia mimi kubadilika. Ataitumia ili kunibadilisha. Unaijua? Kama huijui, kwa nini unapuuza misukumo anayoweka ndani yako? Kwa nini unasubiri Mungu awe nafasi ya pili? Yaani kwa nini? Kwa nini? Kwa nini usiwe mtiifu? Ukisikia msukumo unafanya. Ukisikia msukumo unafanya. Kwa nini usiwe hivyo? Kwa nini unaweka hiyo ngoja kwanza ya nini? Ngoja kwanza lakini za nini? Za nini? Hakuna baraka, hakuna kuona hatima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hakuna baraka, hakuna kuona nini? Hakuna kuona hatima. Hakuna kuona hatima. Sasa tuendelee Warumi 7. Tunaendelea mstari wa 18 anasema kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Msukumo ambao Mungu anakupa unashindwa kuufanya, lakini kutaka unataka. Sasa unatakeje? Mungu atumie njia gani kukupa? Tunaendelea mstari wa 19. Anasema kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Anasema basi kama nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Anasema basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema lipo lililo baya, kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Unaona vitu alikuwa anaongea Paulo hapa. Anasema hii kumwabudu Mungu kiroho naifurahia sana. Yaani kumwabudu Mungu katika roho nafurahia sana. Tunaelewana vizuri? Yaani hata wewe ukiwa hapa ukitembelewa na wingu, ukimwona Mungu ametenda unafurahi, unasema hakika mahali hapa panaye Bwana. Hapa pana upako, pana nguvu za Mungu. Na hata ukisikia msukumo wa kufanya jambo unasema nitalifanya, nitalifanya. Ukiwa hapa, ukiwa kwenye uwepo wa Bwana. Anasema kwa jinsi ya rohoni naifurahia, lakini nje ya mwili wangu naona ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Maanake Mungu akiachilia vya rohoni, kama baraka zingelikuwa zinakuja moja kwa moja tu kwa sababu ya sisi kuwa connected na Mungu, yaani tu hivi hapa bila kufanya maelekezo mengine hapa duniani, tungekuwa tumeshafanikiwa wote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama Mungu asingetaka vya kwetu vya mwilini, wote tungekuwa tumefanikiwa. Ila kwa sababu sasa tunarudi tena huku nje. Anasema huku nje nikirudi naona kwamba sheria hii ni ngumu, ila kwa jinsi ya ndani naifurahia. Nikiona upako unashuka kila kitu nafurahi, ila vikitoka nje naiona ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Labda nirudie kusoma. Anasema kwa maana naifurahia, mstari wa 22, kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, spiritually naifurahia. Anasema lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Hapa anasema mstari wa 24, ole wangu masikini mimi, Ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Sikiliza. Hapo utanielewa vizuri nikiweka mfano huu. Kwa mfano, upako unaupenda sana. Nguvu za Mungu unazihitaji sana kwenye maisha yako, si ni kweli? Roho Mtakatifu anasema so hamna upako bila kufunga. Anakuletea msukumo wa kufunga leo. Sasa leo nataka nikupe nguvu. Leo nakuletea msukumo wa kufanyeje? Wa kufunga. Na kwa sababu shetani anaelewa ule msukumo umekuja wa kufunga, unasema ya leo nasikia msukumo wa kufunga, lakini umeona hiyo umeshaweka lakini nina vidonda vya tumbo, lakini jana nililala na njaa, nitafika jioni kweli? Unasema lakini naenda kukaa kule wanapika pika, sasa kweli nitaweza? Roho Mtakatifu analeta msukumo kwa jinsi ya ndani, wewe unaubeba ule msukumo unauleta kwa jinsi ya nje, unakuwa mgumu kuutekeleza. Niangalieni usoni jamani, mko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mko wapi? Angalia usoni, hata kama magumu. Naweza hivyo hivyo. Wakina lakini wako tu hapa wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini katika viungo vyangu naiona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Manake sasa kutaka nataka, lakini sasa kufanya kitakachonifikisha kwenye hicho ninachotaka siwezi. Asa mtu wa Mungu, hapa wewe mwenyewe umepata picha, si ni kweli? Yaani hii picha umeipata mwenyewe kwamba je, uko kwenye njia sahihi au kuna mahali unamkwaza Mungu? Ni nini kipaumbele chako? Unajua Mungu akishakuwa kipaumbele, hamna kusikiliza sauti zingine, hamna kujiuliza uliza, hamna kusubiri mwili ukuambie unatakiwa ufanye nini, hamna. Yaani ni wewe kuamua tu kwamba natakiwa nifanye hivi, Mungu awe wa kwanza, hata kama mwili wako unasemaje. Walio wa mwilini wanafikiria mambo ya mwili, lakini walio wa rohoni wanafikiria mambo ya roho. Hatufikirii ya mwili. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati ule Mungu anakupa msukumo wa kufunga, nilikutolea mfano siku ile. Nikasema walio wa mwilini wakisikia msukumo wa kufunga watasema jana sikula na leo na vidonda vya tumbo, watatoa kila aina ya sababu ili kuua ule msukumo ulio ndani yao. Tunaelewana vizuri? Lakini walio wa rohoni wanapopata msukumo wa kufunga, hata kama mwili wao ungesema chochote, wao watasema hata kama jana sikula, leo nimesikia msukumo wa kufunga na wala sili na ninafunga kwa sababu Bwana anasema mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? So neno la Mungu linaweza kukufanya uishi hata kama mwili wako unakwambia utakufa leo ukifunga. Kumbe unaweza kufa hata usipofunga. Ili neno la Bwana likisema unakufa, unakufa. Alafu sasa mtu wa Mungu sikiliza. Sasa itakusaidia nini? Jamani, itakusaidia nini sasa kama kila siku tutakuwa tunazidi kuomba, Baba badilisha maisha, lakini Mungu akija akitupa misukumo tuna kanseri, sasa tutabadilikaje? Hivi umewahi kujiuliza? Umekaa ukatafakari ufahamu wako? Na kama usijui njia za Mungu kukubadilisha, kwani unaua misukumo Mungu anayokuwekea ndani? Kwani unajitazama sana wewe? Kujihurumia huko kumezidi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo huruma nyingine ni ya shetani ndani yako. Ni huruma ya shetani. Yaani kuna vitu shetani anavifanya kuwa vikubwa, vikubwa sana. Kama 100,000 inakufanya umkosee Mungu, utakuja kushika milioni. Na unataka kuwa na vitu vikubwa. Yaani wewe ndio unaomba Mungu akubadilishie maisha. Unajua kila mtu na akili yake, na ndio maana Mungu saa nyingine hafanyi vitu. 5,000 inakufanya mkosee Mungu, 5,000.
Inakufanya mkosee Mungu, alafu wewe ndio unataka Mungu akuja aje akupe vitu vingi vikubwa, akupe pesa nyingi. Wewe anauliza, kwa nini haukuja ibadani juzi? Si ya mchungaji. Kuna mtu nilikuwa namdai hela yangu, ndio maana akasema anakuja, nikaona nisije tutapishana. Kwa hiyo nikaona nimsubirie nyumbani tu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu, ulikuwa unamdai shilingi ngapi? 5,000. Hebu jiangalie mwenyewe, unaweza kujiona. Ukuja kanisani kwa sababu kuna mtu ulikuwa unafanyaje? Unamsubiria alikuja kuletea pesa yako, ulikuwa unamdai. Na hiyo pesa ambayo ulikuwa unamsubiri ni shilingi ngapi? 5,000. Yaani hiyo ndio imesababisha wewe leo usikae na Mungu, usiombe, usifanye chochote. Na ukweli ni kwamba ni 90% ya watu wengi sana, sio wote, wengi sana ambao nyumbani hawawezi kuomba, ila wengi wanaomba sana wakiwa hapa kanisani. Na ndio shetani nao anajua hapa ndo pa kuwabana, kwa sababu nyumbani huku hawezi kuomba, wakienda kule wanatupiga sana, so tutakuwa tunabania huku nyumbani. Mpe mikazi, mpe vya kumtishia ambavyo kabisa anajua akiviacha vitaharibika. Yaani wewe tengeneza mazingira. Unajua shetani anaanza kukuandaa wewe. Yaani sijui kama unaelewa kwamba shetani anajua kwamba wewe Jumapili unatakiwa usiende kanisani. Anaanza kuandaa matukio leo. Yaani leo Jumapili, Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kupangilia mambo mpaka Jumapili atakayo kurudisha wewe Jumapili usifike kanisani. Kuongea kazi sana. Panga hilo neno naona linanisumbua kwenye mdomo. Yaani leo anaanza kupanga, yaani anaanza kutengeneza vitu vya kusababisha siku ya Jumapili wewe usifike kanisani. Anaanza leo kuvitengeneza. Anatengeneza cha kwanza, anatengeneza cha pili, anatengeneza cha tatu kwa uzuri kabisa ambao hautamuona kuwa ni yeye. Tunaelewana vizuri? Yaani mambo yote yatakayotokea hautamuona kwamba ni yeye. Wewe utakapoona utaona tu ni kitu cha kawaida. Ni mazingira tu yamekuwa hivi kwa kweli. Lakini usijue kwamba shetani alianza kuplani toka Jumapili iliyopita ili Jumapili ijayo wewe usiende kanisani. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani anaanza kuvuruga leo, kupangilia, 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 kupangilia. Sasa hili ningeliacheje? Kwa kweli hiki ningekiacheje? Hiki sio ningefanyeje? Lengo lake hiyo siku ya Jumapili yeye anajua itakuwaje. Halo? Shetani anakuwa anajua hata kama umefikia muda, umekaribia muda wa kufanikiwa, yeye anakuwa anajua kwamba saa hizi huyu mzee amekaribia kufanikiwa. Atatakiwa afanye tu kitu hiki kimoja. Anasema, majeshi, sasa huyu mtu mmeona anakaribia kufanikiwa huyu. Naomba sasa kuna kitu anatakiwa afanye ndio kitakachosababisha yeye afanikiwe. Mwende mumbane. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mumbane mpaka sekunde ya mwisho. Ndio maana ukienda kwenye ile Ufunuo anasema yeye ashindaye. Na nisikia vizuri? Kwa maana gani? Maana tunashindana. Yaani kitu ambacho wewe unawezekana hujui ni kwamba unashindana na shetani. Unanielewa? Yaani wako ile mizimu ya babu yako ambayo inasema sisi huyu alituasi hakuna kufanikiwa. Kwa kuwa unataka kwenda na yenyewe inaamka siku unataka kufanikiwa. Lakini kuna wale marafiki zako wachawi wachawi ambao walikuwa wanakuzuia zuia na kusumbua shuleni, wamekusumbua wapi, nao wanaamshwa. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Ndio maana ukikuta jambo fulani limekuwa zito na una msukumo mkali wa kulifanya, lakini lina ugumu mkubwa sana kufanya, hakikisha hilo jambo unapambana unalifanya, hata kama ni kwa gharama yoyote. Unaelewa mtu wa Mungu? Kwa sababu ndilo lililobeba funguo ya kwako, na shetani hawezi kusimama kunyamaza hapo akuache ufanye kirahisi. Watu wa Mungu, yeye ashindaye. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yaani kwambie hapa, mimi mwenyewe na mimi ni yeye ashindaye. Wewe mwenyewe ni wewe, na wewe ni yeye ashindaye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Kuna vitu ambavyo mimi mwenyewe natakiwa nisimame imara nishinde. Kila mtu, shetani wengine anajua hatima zao jinsi zilivyo mbele. Anajua kabisa huyu tusipomuwahi, hey, ni pigo kubwa kwetu. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wa Mungu naona maisha hatufanani. Mwingine toka amezaliwa, yani yeye shida hamnaga. Unanisikia ninachosema? Yaani vichangamoto hana, ni vidogo vidogo. Lakini wewe, yaani ulisimamiwa siku unazaliwa, unapobadilika kuwa mtu mzima. Tunaelewana vizuri? Na hiyo ndio target pia shetani ameishikilia sana. Yaani anajua kabisa huyu tukimshindwa akiwa mdogo tutabana siku anabadilika. Nikwambie siri? Haleluya. Shuleni mlisoma ukuaji wa binadamu, si ni kweli? Kuna ile stage sasa ya mwisho ya wewe kuwa mtu mzima inayokubadilisha kuwa mtu mzima ile. Bwana Yesu asifiwe. Pale ndipo watu wengi sana wanavurugikaga pale. Sio kama mnajua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani pale ambapo ndio unakuwa kuwa mtu mzima sasa, mwili wako unabadilika, kila kitu kinabadilika na akili inabadilika, na shetani ndo anakuwa amewahi pale. Pengine pale ndo alianziaga uzinzi. Hapo mpaka leo ni kahaba. Na nisikia anachosema? Bwana Yesu asifiwe. Yaani pale kwenye ubadiliko pale ndio shetani alikuwa anasubiria pale. Hapa ndo namharibu hapa. Kwa sababu pale kwenye mwili wako unakuwa na mitikio mingi sana ambayo inashawishi akili yako kwa nguvu kubwa sana. Na wakati ambao kila kitu unatamani ujaribu ujue kina kikoje. Bwana Yesu asifiwe. Ujaribu kikoje, kinanogaje. Wengine walianzaga ulevi pale mpaka leo ni walevi. Wengine ndio walianzaga uteja hapo mpaka leo ni mateja. Unasikia anachosema? Yaani hawa watoto wakikua wakienda wakienda wakiwa wazuri, wanapofika kwenye kubadilika pale hapo tu. Sasa wewe nikuulize, wewe usumbufu ulianziaga wapi? Sio hapo. Hiyo ni siri yako, usiniambie mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Je, nikikuuliza swali, ujana wako uliufungua na nini? Mchungaji, mbona kama nataka kutabasamu? Unasikitika baba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kila mtu alikuwa na ufunguo wake ambao shetani alimpa kufungulia. Na pale panao marafiki ambao wainjilishaji wa shetani wamewekwa pale. Marafiki ambao watakushauri, ambao utatamani kuwa kama wao, utatamani kuwaiga vile wanaendaenda. Watu wenyewe wanasema, hey, nawe mpaka leo bado. Hey, unasubiri nini? Wewe unapitwa. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa acha nikajaribishe. Mpaka leo umeruhusu connection. Haleluya. Lakini ile siku ambayo shetani alikuwa ameshakuwahi. Halo? Kwa sababu shetani alijua nini? Alijua hatima. Unanisikia anachosema? Akiferi kwenye utoto kukuua, anafuata hapo. Akiferi hapo anasubiri ndoa. Ndio maana ndoa ni kitu kina vita kuliko unavyofikiria. Japokuwa mmevichukulia poa sana. Lakini ndoa, hebu sema ndoa. Hebu sema ndoa. Yaani shetani anajua kabisa huyu akiwa na mwenzake, hawa watafanya mambo makubwa sana. Atakachokuja kufanya kwenye hiyo ndoa hamtaamini maisha yenu yote. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Niwahi kuambia watu sehemu fulani, nikamwambia ukitaka kupima kwamba ndoa yenu ni nzuri, ni vita mnazokutana nazo. Yaani tu vita ni kali, jua nyie mlioana mko sawa. Lakini ukuta hakuna vita. Hey.
Jua hapa ni kikopo na mfuniko. Haleluya. Jua tu hapa hatujaendana hapa. Ila kama unakuta kuna vita, heka heka, vurugu asubuhi, vurugu mchana, vurugu, jua ni sawa. Ila sasa nini kinatokea ni kwamba nguvu ya kuisimamisha inakuwa haipo kwa wahusika wote wawili. Ndio maana mnaoana vizuri au unaolewa vizuri na wewe mwanaume, mkishakaa kidogo tu kaanza uzinzi, mwanaume au mwanamke, kati yenu mmoja kaanza kuvuruga, hamwezi kukaa tena. Lakini kwa nini? Hakuna nguvu ya kuishikilia hiyo ndoa, kwa sababu ilikuwa sahihi sana na shetani asingekubali. Angetupia ulevi, angetupia uzinzi, angetupia ugomvi wa aina yoyote, angetupia hata angeenda kumchukua mama mkwe aliko aje ivuruge, kwa sababu ni sahihi. Halo? Hivi nadhani shetani yeye ni mjinga, ataekeza nguvu mahali ambapo hapana chochote. Anafanya nini hapo sasa kuvuruga ili weje? Na ili afaidike nini? Anataka afaidike kitu. Ndio maana hizi ndoa zenyewe ziko sawa hizi. Yaani ziko sawa, lazima heka heka ziwemo. Yaani penda usipende. Nguvu ulionayo wewe, kati yenu mmoja akiwa na nguvu ya kusimama vizuri na Mungu na kuita nguvu za Mungu zikae kwenye hiyo ndoa, haivunjiki. Ila kama wote ndo wale wale sasa hakuna anayemjua Mungu hata mmoja. Kwa nini sivunjiki? Mmoja atakuwa zinzi totally mpaka mtaachana. Utasema wewe mwenyewe, utanyoosha mikono mwenyewe kwamba kama ndo hivi, ndoa sitaki. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana tunasema kwa Yesu kuna raha. Ukimjua Mungu raha ipo. Ukikaa naye vizuri Mungu raha ipo. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe ndio utakuwa msimamizi, utakuwa unaombea. Wewe ndio mlinzi. Haya, Biblia inasema Bwana ameumba jambo jipya duniani, ya kwamba mwanamke atamlinda mwanaume. Si ni kweli? Haya sasa, wanawake wanaotakiwa kulinda wanaume sasa. Ibada hataki, kanisa ni msumbufu, chochote cha kanisa ni hataki, mambo anapenda ya duniani. Alafu anafikiri kwamba akipata mtu nje na Mungu eti atasimama naye vizuri. Ungesimama naye wa kwanza. So huyu kama yule wa kwanza ulishindwa bila Mungu, na huyu naye utoboi naye. Niko hapa. Nitaka niseme neno lakini sijasema, limeishia mdomoni. Na nisikia watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo simama vizuri na Mungu, na ndio maana sasa ukishasimama vizuri na Mungu pia kupata ni kazi. Hey. Unaona? Ukimwacha Mungu tu dakika mbili unapata leo leo. Unanisikia ninachosema? Leo leo usiku wa uingii umeshapata mtu. Ila ukisema nasimama na Mungu sasa, hey, kumekucha. Sasa wapi? Hapa hatoki mtu. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Ila wakutaka kuharibu, wanakuwa wengi sana. Tuharibu uhusiano wako na Mungu. Angalia, wanalenga uhusiano na Mungu, wanalenga uhusiano na Mungu. Hello? Unaelewa mtu wa Mungu? Si mimi nisemeje, lakini nafikiri umenielewa, si ni kweli? Si umeelewa vizuri? Mungu awe kipaumbele, uione hatima. Awe kipaumbele. Utaendelea kupiga mark time mtu wa Mungu. Yaani utakuwa unapiga mark time. Hiyo misukumo yote Mungu anaweka unaipuuza. Endelea kupuuza. Saa nyingine mpaka Mungu anasema kabisa watu kuwahi ibadani. Wahi ni ibadani. Sasa unadhani Mungu atakuelewa kweli? Watu wengine saa nyingine wanasema toa zaka. Unataka usukumwe na kutoa. Endelea kusubiri na kuendelea kuomba. Unataka Mungu abadilishe. Unaujua ufunguo wewe kubadilisha, subiri uone. Endelea kuhangaika, endelea kuzurura. Lakini mimi nataka nikushauri jambo moja. Jaribisha ndani ya miezi mitatu. Hebu sema mitatu. Hebu sema miezi mitatu. Jaribisha kuwa mwaminifu kwa Mungu kila msukumo anaokuletea. Nimesema miezi mitatu. Nimesema onjeni. Kujaribisha sio shida. Jaribisha 3 months. Yaani miezi mitatu. Jaribisha kwamba nitakuwa mwaminifu kila eneo. Alafu uone nini kinaendelea. Kila Msukumo Mungu anaokupa unafanya. Kila msukumo unaokuja unafanya. Alafu uone ndani ya miezi mitatu nini kinatokea. Utaona badiliko ambalo hujawahi liona. Halo? Utaona badiliko ambalo? Ila lile neno lakini, ngoja kwanza. Inakuta tu msukumo umekuja kuna neno lakini. Jiulize mara mbili. Ndio maana Yesu anasema, je, nikija nitaikuta imani au atakuta ndio umeshaacha? Ataikuta imani akikupa msukumo wa kufanya jambo, utafanya kweli? Unamwamini Mungu? Kwa sababu kila kitu ambacho tunakifanya kwa Mungu ni imani, si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akisema fanya jambo fulani, unaona kabisa linanigharimu kimwili, lakini nataka kufanya kwa sababu namwamini Mungu, nitafanya. Kwamba Mungu aliyeniambia nifanye hivi ana uwezo wa kunitendea zaidi ya nilivyo hivi. Imani ndio itakayofanya ufungue huo mlango na Mungu kuwa kipaumbele. Anasema kwa sababu ndani yako hakukai neno jema, ndani kuna dhambi. Dhambi ipo ya unyimi. Yaani wewe sio mtoaji, ni dhambi. Unajua kupokea tu, hujui kutoa. Hiyo si ni dhambi? Anasema ndani yako wewe kuna dhambi. Dhambi iliyoko ndani yako ndio inayosababisha sheria ya Mungu, kile Mungu anachokuelekeza kiwe kigumu kukifanya, kwa sababu ndani kuna dhambi. Angalia hawa watu wote wanyimi wanyimi. Tunaelewana vizuri? Ambao Mungu akiwapa msukumo wa kutoa hawatoi, na hata kikawaida tu ni wanyimi. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Sikusemi wewe, na wasema wanaosikiliza kule nje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani lazima kuna kidhambi kimo ndani ndio kinachosababisha sheria ya Mungu au misukumo ya Mungu iwe migumu wewe kuitekeleza. Karudie kusoma hiyo Paulo. Ngoja nirudie tu kisoma mara mwisho afu nimemaliza. Sema amen. Ili kukuonyesha kwamba ni kitu gani unatakiwa kukielewa. Anasema maana sijui nifanyalo, mstari wa 15, Warumi 7:5, 15, Warumi 7:15. Biblia inasema maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri sheria kuwa ni njema, basi sasa kwa mfano hapa anasema lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema, manake ule msukumo ambao Mungu anakuletea ni mzuri, una kitu chako, na ndio maana ni ngumu kukitenda hicho. Si tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Anasema basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kuna kidhambi fulani umekificha, kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lile jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Anarudia tena. Tunaelewana vizuri? Yaani kwamba unashindwa kufanya kwa sababu kuna kidhambi kimo, kuna kitabia fulani ambacho hakimpendezi Mungu kiko ndani yako. Kinachokuonyesha kwamba ukifanya hivi utaenda hivi. Na Biblia inasema kutii ni bora kuliko nini? Kuliko sadaka. Ukiwa unaweza kutii mbele za Mungu, wewe ni bora sana. Sema amen. Anasema basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lilo jema, lipo lilo baya. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Unakuwa mateka, unakuta hufanyi vitu vya Mungu. Mstari wa 20 anasema ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa mtu wa Mungu? Umemwelewa Mungu? Sasa hebu sema sasa. Hebu sema sasa.